Nimefanikiwa kutengeneza faida baada ya kuchukua trade katika gold na nimefanikiwa kutoa 26% ya faida ambayo nimeitengeneza. Yes, na kama unavyoona hapo faida imefika katika akaunti yangu ya Binance. Usijali, nitakuonyesha kila kitu kwa uwazi kama ukiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na katika hii video nitakupitisha katika vipengele vinne muhimu sana. Kipengele cha kwanza, uchambuzi nilioufanya kabla sijachukua trade katika gold. Kipengele cha pili, jinsi nilivyochukua trade katika gold. Kipengele cha tatu, matokeo ya trade ambayo nimechukua katika gold, na kipengele cha nne cha mwisho, faida niliyoitoa katika gold. So unabidi uangalie hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii video ni muhimu sana.
Ukiangalia hii hapa ni setup yangu ya kusell, nataka ni sell gold. Na kwa nini nataka ni sell gold? Ndio lengo la hii video. Nataka nikupe quick analysis, uchambuzi wa fast ni jinsi gani ambavyo nimechambua mpaka nimeamua kusell gold. Na kama sasa hivi unasikia background noise katika hii video, utanisamehe tu kwa sababu kuna project nyingi sana nazifanya katika PC, ukizingatia sasa hivi na usiku na hizo project ziko on, ndio maana unasikia kuna background noise. Sasa hivi ni saa 4:56 usiku tarehe 13 mwezi wa 11 ndio ambapo nimerekodi hii video kukupa wewe quick analysis, uchambuzi wa fast kwa nini nataka ni sell gold. So bila kupoteza time, yes, always huwa nafanya top down analysis, naanza kuchambua soko kuanzia kwenye time frame kubwa kama ya one day au kuanzia one week, one day, 4 hour kwenda chini. So tuanze na one day. Nilipokuja katika one day hapa nikaona kuna chart pattern imetengenezwa hapa ambayo ni W, nitakuonesha W ni hii hapa. Yes, hii hapa ni W ambayo naichora hapa. Yes, mpaka kufikia hapa hii ni W, na W yenyewe always inaashiria kwamba bei itaendelea kupanda. Kwa hiyo ukiona chart pattern ya W always inaonyesha kwamba bei itaendelea kupanda, lakini structure yake ni lazima before bei haijapanda sana kuelekea juu, lazima kuwe na retest, na hiyo retest inakuja kuretest katika previous high. Kwa hiyo ambayo unielewi nikisema previous high ni nini, ukiona hapa chini ni higher highs. Yaani unapotoka hapa chini hadi kuja hapa ni higher highs. Kwa hiyo hii hapa ndo tunaita previous high. Kwa hiyo bei structure ya hii chart pattern, bei lazima ije kuretest katika hii previous high, then ndo iendelee kubuy kama chart pattern ya W inavyotuelekeza. Kwa hiyo mimi nachukua hiyo opportunity ya kwenye retest hapa kusell gold na kutengeneza faida. Ndio kitu ambacho nilikiona katika hii time frame kubwa, lakini still bado hiyo sio confirmation pekee ya mimi kuamua kusell gold. Kwa hiyo still inahitajika niende katika time frame nyingine zinipe confirmation ambazo zitaniambia kitu kimoja ili niamue kusell gold. Kwa hiyo na drop kuja katika time frame ya 4 hour ambayo ni ndogo ya ukitoka one day na kuja 4 hour. Katika 4 hour kuna kitu kingine ambacho nimekiona kikanisupport mimi na idea yangu ya kuendelea kusell gold. Ukiangalia price ilikuwa ni bullish, bei ilikuwa inaenda juu, natengeneza higher highs, higher lows, higher highs, higher low, higher highs. Hapa ilibidi itengeneze higher highs, ndio structure ya bullish ilivyo. Lakini ukiangalia hapa kuna rejection imetokea katika ile eneo. Yes, price imeshindwa kuvunja, then sellers wamekuja wameingia na wameamua kuishusha bei. Kwa cha kwanza hii rejection ambayo inaonyesha kwamba price haitoendelea kwenda juu kwa sababu sellers wameingia, na hapa ni sellers, na ukiangalia hapa zimetengenezwa candlestick mbili za bearish ambazo zina nguvu. Yes, ambazo zina confirm kwamba sellers sasa hivi wana nguvu, ndio hapo wanalicontrol soko. Kwa hiyo katika 4 hour nikaona yes kwamba idea yangu ya kusell ina nguvu kwa sababu sellers washaingia sokoni, lakini still bado kwenye one day na 4 hour nahitajika nipate confirmation zaidi katika time frame nyingine ndo niamue kusell. Kwa hiyo nikaamua kudrop hadi kuja katika 1 hour time frame, na katika 1 hour time frame nikapata confirmation kubwa sana ambayo nikaamua kuamua kusell, na ndio maana setup yangu nilianza kuiweka katika 1 hour time frame. Yes, ukiangalia price ilikuwa ni bullish, inatengeneza higher highs, higher lows, higher highs, kufika hapa price ikaanza kudrop ambapo ikanitengenezea lower lows, lower highs, na ili bei ishuke ikutengenezee bearish trend lazima uwe na vitu viwili, lower lows na lower highs. Hivi ndio vina confirm kabisa kwamba hiyo price itashuka. Lazima upate lower lows, lower highs, ni vitu vya muhimu sana, inabidi unotice. Na hapa ndio kitu ambacho nimekiona kuanzia hapa juu kuna lower lows, lower highs ya kwanza hiyo, then price ika drop lower lows. Yes, kwa hiyo tayari nikaona kabisa kwamba hapa trend inaenda kutokea katika 1 hour ni bearish. Kwa hiyo ni opportunity ya mimi kusell, lakini before sijasell nahitaji nipate confirmation zaidi ambayo itakaniambia ni sell. Confirmation yenyewe ni ipi? Price lazima tena ije itengeneze lower highs kuanzia hapa, lazima ije itengeneze lower highs ifike hadi katika maeneo haya hapa.
Yes, ambapo ije kulitest katika previous lows. Yes, hii hapa, kwa sababu hapa ni lower highs, kwa hii ni previous low. Kwa lazima nisubirie bei ifike hadi katika ile eneo, then itakapokuwa inatengeneza lower lows nyingine ndo ambapo iguse katika entry yangu niingie sokoni. Ndo kitu ambacho nilikiona katika hii time frame ya 1 hour ambacho kika confirm idea yangu ya kusell gold. Sijui kama unanielewa mpaka kufikia hapa, lakini I hope kwamba utakuwa unanielewa. So tuje katika time frame ndogo zaidi ya dakika 15. Ukija katika dakika 15 hapa ndo unaona structure nzuri ya kwamba hii price inaenda kutengeneza bearish trend. Ukiangalia price ilikuwa ni bullish, inapanda, inatengeneza lower highs, lower lows, lower highs, lakini kufika katika ile eneo price imeshindwa kuvunja. Ukiangalia hapa imeshindwa kuvunja na imeanza kudrop kutengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Kwa hapa ninachokifanya nasubiri price itengeneze lower highs, kitu kama hiki hapa juu, then ni drop nayo ikiwa inatengeneza lower lows. Kwa very simple, ndio kitu ambacho mimi nachokifanya. Kwa sasa hivi nilisema kwamba sasa hivi ni saa 5 dakika 1, kwa nasubiria confirmation nzuri katika time frame ya 1 hour. Kwa nachokifanya hapa ninasubiria price itengeneze, hii hapa ilikuwa ni lower lows, lower highs, lower lows. Kwa hapa pia itengeneze lower highs, then itakapogusa katika entry yangu ndo mimi niingie sokoni, then niteremke na lower lows. Kwa sasa hivi nitaendelea kuwa macho, nitaendelea kuangalia market mpaka nitengeneze hiyo confirmation ndo niweze kuingia sokoni. Otherwise sitochukua hii trade kwa sababu I'm very disciplined, nafuata vile ambavyo nimejifunza, ndio kitu ambacho ninachokifanya. Ukiangalia leo ni tarehe 14 mwezi wa 11 na sasa hivi ni saa 11:30 jioni, na nataka nikuoneshe matokeo ya uchambuzi niliofanya jana katika pair ya gold. Jana nilisema kwamba nitasell gold, yes, na ukiangalia hapa setup yangu inavyoonekana kwamba price ilikuja ikahit katika entry yangu, yes, na final take profit ikawa hit. Inamaanisha kwamba zile ambavyo nilivyochambua jana soko, uelekeo wa bei kwamba utashuka, na ukiangalia sasa hivi hapa inaonyesha kwamba uelekeo umeenda vile vile kama nilivyofanya uchambuzi jana, kimaanisha kwamba bei imeshuka. Sasa nilichukua hii trade au vipi? Yes, nilichukua hii trade leo tarehe 14. Nilivyoamka asubuhi nikaja kucheki hii trade na nikakuta bei imefika maeneo haya hapa. Yes, kwa mimi nilikuta bei imefika maeneo haya. Kwa hiyo nilichokifanya bila kupoteza muda, nikafungua position yangu moja ya kusell na nikashuka nayo bei mpaka ilivyohit take profit yangu, na nimefanikiwa kutengeneza faida katika hii trade ambayo nimeichukua. So nikurudishe nyuma kwa wewe ambaye labda hujaona uchambuzi niliofanya jana, nikuja katika time frame ya 4 hour, nikuja katika one day, na kwenye one day nilisema kwamba nategemea kwamba hii price ifanye retest, na ukiangalia nilichokuwa nakitaka kimetokea, kwa sababu nilikuwa nataka price ije kufanya retest katika previous high. Hapa niongea jana katika uchambuzi niliofanya mwanzoni kwenye video hapo, na ukiangalia price imefanya kitu kile kile ambacho mimi nilichokuwa nakitaka. Sasa nisikupotezee muda, nitaenda kukuonesha katika MetaTrader yangu nilivyochukua hiyo trade ya kusell na profit ambayo nimeipata.
Angalia kwenye hii screenshot inaonyesha ni saa 10 na dakika 10 ndio ambapo nilichukua hii screenshot ikionyesha kwamba nilisell gold. Ukiangalia position yangu ya kusell gold hii hapo, na nilitumia lot size ndogo kabisa ya 0.01. Kwa hiyo hii ina prove kabisa kwamba uchambuzi niliofanya na trade niliyokuambia kwamba nimechukua asubuhi kweli nimechukua, kwa sababu hii screenshot inaonyesha kabisa kwamba trade ilichukuliwa. Sasa nitakupeleka katika MetaTrader yangu kukuonyesha faida ambayo nimetengeneza. Yes, ukiangalia hapa kwenye today nikikliki inaonyesha kwamba position niliyochukua leo ni hiyo hapo moja, na nimefanikiwa kutengeneza faida ya dola 38.42. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba position moja tena kwa kutumia lot size ndogo imenitengenezea faida ya takriban kama shilingi 100,000 ya Kitanzania. Angalia hapo nimefanikiwa kutoa asilimia 26 ya faida ambayo nimetengeneza dola 38, asilimia 26 ni sawa sawa na dola 10.2. Na ukiangalia hapa withdraw inasema dola 10.2 zimetolewa. So ili kuprove kama kweli nimefanikiwa kuzipokea hizo dola 10.2, lazima nipokee ujumbe kutoka Binance kwenye wallet yangu ambayo mimi natumia kupokelea USDT, na ujumbe umeshafika. Nitaenda katika email yangu kuonesha ujumbe ambao nimepokea kutoka Binance. Yes, na ujumbe ni huu hapo, anasema USDT deposit confirmed, na hapo anaonyesha kwamba your deposit of 10.2 USDT. Kwa hiyo zile USDT 10.2 ambazo nimezitoa kule kutoka katika akaunti yangu tayari zimeshafika katika Akaunti yangu ya Binance, na hapo inaonyesha kabisa kwamba kweli faida niliyofanikiwa kutengeneza nimefanikiwa kutoa ambayo ni asilimia 26. Yes, so bye.